Lakini la pili, hoja yangu ya pili ni kuhusiana na property tax. Serikali ina nia njema sana na mimi naunga mkono zoezi hilo, lakini inanipa changamoto kidogo, nikasema nijaribu kuchangia. Bajeti hii ni nzuri, lakini nikasema nichangie kwa sababu ya wasiwasi, na wasiwasi ni akili. Tumesema tutachaji kupitia kwenye hizi luku za TANESCO, lakini bahati mbaya kuna nyumba nyingine, kiwanja kimoja zimejengwa nyumba nne na kila nyumba moja ina luku ya kwake. Sasa sijui kwamba tutakuwa tunalipa property tax au tutakuwa tunalipa kila mpangaji analipa ile kodi. Nataka nijue, nifafanulie kidogo. Sasa nimejikuta Dar es Salaam pale kuna mtu ana apartment zaidi ya 20 30 na kila mtu ana luku yake. Sasa ile property tax maana yake ni nini? Ni kodi ya jengo au ni kodi ya kila mpangaji anatakiwa alipe? Ile nitakiwa unipe ufafanuzi kidogo, kwa sababu nimekaa nikiwaza sana sipati majibu. Lakini mheshimiwa, kuna jambo moja ambalo mimi haliniingia akilini na nimekuwa nikilalamika hapa bungeni na kwenye kamati nilipokuwepo. Kuna hawa watu wanaotengeneza luku kuwauzia TANESCO. Mfano, nitatoa mfano kampuni ya Badela. Wanatengeneza luku, wanauzia TANESCO. Baadaye wanakuja kutengeneza sub luku, sub meter inatengenezwa huyo huyo anauzia wananchi ambao ni wawekezaji wanajenga apartments hizi, wale wanafunga luku zao wenyewe, wananunua umeme kutoka TANESCO, wanauzia wananchi wale ambao ni wapangaji, wao wananunua kwa shilingi 380 kwa unit, lakini wao wanauzia shilingi 500 kwa unit moja. Sasa nataka nijue serikali imeruhusu wafanyabiashara kuuza umeme ambao unazalishwa na TANESCO? Ninachokijua mimi, mfanyabiashara au mwekezaji anaweza kazalisha umeme akauzia TANESCO, na TANESCO wajibu wake ni kuwauzia wananchi. Sasa zimeibuka kampuni nyingi, na kwa bahati mbaya sana kampuni hiyo hiyo inatengeneza tokens, inauza bila serikali kujua. Ile kodi anayouza kwa faida anamlipa nani? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, jambo hili liangalie sana. Watu wa TANESCO wanafahamu, na ndio biashara yao baina ya TANESCO na hao ambao wanauza umeme kwa wafanyabiashara au kwa wapangaji wadogo wadogo. Nitakutolea mfano. Mtu ana apartment ya kama apartment 10, anunua umeme wa TANESCO, anafunga luku ya TANESCO moja. Alafu anachukua submeter, anafunga. Wale wanaofungiwa submeter wananunua tena tokens ambazo sisi serikali au TANESCO hawafaidiki na chochote. Sasa hapo kuna vitu viwili. Kwanza wanavunja sheria, lakini la pili wanatengeneza faida. Je, ile faida tunawajibikaje sisi kama serikali? Tunapata wapi kodi kutokana na hilo jambo? Kwa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Waziri, kama utapata nafasi mniite niwaeleze, kwa sababu ya jambo limekuwa nikilifuatilia sana, lakini wakwepaji wakubwa wa kodi. Sasa wazo langu lingine la mwisho la hilo linalokuja kwamba wenye nyumba hizi nyingine ambazo kama National Housing tunafungulia luku za TANESCO ambazo kila mwananchi aliyepanga atalipa moja kwa moja proper tax kupitia luku. Je, hao waliofungiwa submeter wanamlipa nani hiyo kodi ya pango? Tunaijua? Hatuijui. Iko kwenye mfumo? Haipo kwenye mfumo. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa Waziri, liangalie hili. TANESCO wanafahamu tatizo hili na wamekuwa tukihoji sana, leseni nani kawapa kuuza hizo tokens? Na watengenezaji wapo wale, wafuatilieni muone miaka mitano hii hiyo biashara kwa umefanya umemlipa nani kodi. Lakini mheshimiwa, la mwisho nipongeze serikali imeweza kuangalia madiwani wakasema wanaweza wakalipa moja kwa moja kutoka wizarani. Tumeangalia makatibu tarafa tutawalipa 100,000 kutoka wizarani, lakini tumeacha changamoto moja, watendaji wa kata ambao na wenyewe tumeongezea posho shilingi 100,000, lakini umetoa maelekezo kwamba shilingi 100,000 hizi zitalipwa moja kwa moja na halmashauri. Tunakwenda kutengeneza tatizo lingine, watakopwa wale jamaa mpaka mwisho, na hakuna mtendaji wa kata atakwenda kumfuata mkurugenzi wake akadai malimbikizo ya madeni. Kwa hiyo nataka niseme huu mfumo ambao tumeuanzisha mwanzo kwa hapa madiwani ambao watalipwa moja kwa moja kutoka hazina na makatibu tarafa watalipwa posho 100,000 na watendaji hao ambao tumeongezea shilingi 100,000 walipwe moja kwa moja kupitia hazina. Tukiwaruhusu wapewe na wakurugenzi na halmashauri kwa ajili ya mapato ya ndani, hizo hela hatutazipata kamwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na hilo nilikuwa nakuomba kwamba kama kuna uwezekano basi na hizi posho za watendaji wa kata Zihamishiwe moja kwa moja hazina ili waweze kupata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu ulikuwa ni huo, lakini kubwa ni swala la TANESCO na luku na hizi submeters ambazo zinasambazwa kwenye apartments, nani anawajibika katika hilo? Naomba niunge mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Aeshi Hilaly.